Cut. Cut. Action. Pause. Action. Cut. Action. Cut.
Boss, sifahamu chochote, sifahamu chochote bosi wangu, hata kesi yenyewe mmenisingizia. Lakini naomba hata dakika moja, naomba nikwambie kitu. Ndugu yako ndo anayehusika. Alikuwa
Cut.
Chidi, Chidi, nisikize basi. Nipe nafasi hata moja tu kuzungumza na wewe. Nipe nafasi hata moja Chidi, mbona hutaki kuzielewa hisia zangu? Chidi, mimi nakupenda. Eh? Kwani Chidi mimi nina kasoro gani? Kwani hasa na kitu gani ambacho mimi sina? Basi usinipende, basi niridhishe tu mimi, kwa tuna mimi huku unanidanganya, mimi nitakubali. Chidi, nakupenda, heshimu basi hisia zangu. Angalau hata utu wangu, nimeacha usichana wangu, nimeacha mwanamke wangu, nimekufuata wewe mwanamume kuambia kwamba nakupenda. Lakini maneno yako unaonipa ni ya kunidharau kila siku. Chidi, nifanyeje na moyo wangu ndio ushakupenda? Ningekuwa na uwezo hata wa kung'oa moyo wangu niupeleke sehemu nyingine nimpende mtu mwingine ningefanya. Lakini siwezi. Nakupenda wewe. Heshimu basi hisia zangu. Chidi, mimi nakupenda. Nifanyeje wewe kama nakupenda? Au nijifanye au nivue nguo? Mimi niko tayari kuvaa lolote kwa ajili yako. Chidi, wewe niambie. Niambie, nakupenda wewe.
Cut.
Kumekucha tena. Yaani huyu mwanaume asubuhi hii, yaani hata hela ya kula mimi hajaniachia. Hivi mimi nimeolewa au nimejioa? Chai mimi, mchana mimi, akirudi usiku amelewa. Ha, sikubali.
Safari yangu nachelewa, mipango yangu inashindwa kwenda sawa. Sababu ya jamani, rudisheni jamani nguo zangu alochukua jamani, nani alochukua nguo yangu jamani, na nina safari zangu za muhimu tena za msingi. Kwa maana Machupe. Katika watu wajinga mimi mjinga namba moja duniani. Hii nguo nimevaa mwenyewe natafuta mwizi alionibia. Mimi si nitakuwa ni mpumbavu. Ujinga huu. Ngoja niwahi safari zangu.
Mama! Mama, mbona umeniacha mwenyewe? Mama! Mama! Mama, amka mama! Mama! Mbona unateseka mama? Mama! Mama! Mungu, nirudishie mama yangu. Angalia mama mdogo anaponitesa, nateseka mimi, nateseka.
Cut. Asante. Action.
Ndugu zangu, niliwaita hapa mbele yenu, wakubwa kwa wadogo, naombeni mnisikie jamani, na jambo langu na mimi.
Unajua kama bosi katuagiza mzigo, kwanza sasa hivi mzigo hatujaenda kuuchukua. Alafu leo hii unachelewa, una maana gani? Acha mambo ya kitoto, siku nyingine bwana usifanye mambo kama hayo. Haya, lete mission unasemaje? Sawa. Sasa umesikia? Hapa tulipo hapa sio sehemu nzuri ya kuendelea kuzungumza jambo la kukutana. Na mimi madili kama hayo nayapenda, na kwenye madili kama hayo mimi sifanyagi utani. Yaani nahakikisha tunasawazisha. Kwa hiyo sasa utanicheki baadaye, tutalifanya hilo swala. Poa.
Mwenyezi Mungu, ni kwa nini wale kijana niongelea vibaya mimi? Kwani nimependa kuwa mwathirika? Sikupenda. Na hata hivyo waathirika nimelisi kutoka kwa wazazi wangu. Naye kwa sehemu yote kwamba waathirika wabaguliwe. Lakini nashangaa Mwenyezi Mungu naomba unisimamie katika hili. Sina pa kulipeleka hili jambo. Ndugu zangu, majirani, wote wananisema ni mwathirika sawa, lakini sikupenda.
Cut.
Najua umenisikia. Naomba uniambie kitu kimoja. Kwa nini Seda alivyo wakati anatoka unatweka uhai wake alikutaja jina lako, alafu kila nikikuuliza unanikimbia na unaniruka meta mia mia. Leo nimekukamata na nimekukuta. Naomba uniambie sababu gani? Sikiliza Jack, nakufahamu vizuri vile vile kuliko hata unavyojifahamu wewe. Sikiliza, Seda alikuwa ni mdogo wangu mimi, sawa, na wewe ulikuwa mtoto wa kufikia kwa baba. Naomba uniambie Seda kwa nini alipokuwa anafariki alikutaja jina lako? Jack, Jack, niambie Jack, niambie.
Cut. Pause. Cut. Cut.
Asante.
Yaani baba kunipiga mimi? Baba kunipiga mimi kisa mwanamke? Haiwezekani. Mimi ni mwanaume, lazima nikamsake baba. Nikute na mwanamke wangu anipige. No. Baba ni mwanaume kama mimi, lazima nitapambana naye kwa kila hali, popote alipo, na yeye nafsi yangu baba nitamkamata. Yes, amama.
Cut.
Babu. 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 Nini? Kuta babu. Babu.
Cut. Asante.
Mama, niko kwenye audition lakini mapigo ya moyo yanaenda mbio kweli, sijui nitafanya nini. Basi sina cha kufanya. Sawa, ngoja nijaribu. Nitajaribu siku nyingine.
La nne una mitihani, si ndio? Kwa hiyo wewe ndo ukakufundisha uongee, si ndio? Hivi sikiza nikwambie Kei, mnachotakiwa kukijua, mimi sio mama yenu. Unajua eh? Sijafanyaje? Sijawazaa. Na mkiondoka hapa asubuhi, muhakikishe kazi zangu zote zimefanyaje? Zimefanyaje? Unaanza kunililia eh? Wewe ndio unajifanya una machozi eh?